إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Leo tunaingia katika hadithi ya nne katika kitabu cha Riyadhu Salihin, na bado tumo katika mlango wa ikhlas, kufanya amal kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali kadhalika kuihudhurisha nia. Kuna mambo mja atahitajika awe na ikhlas. Kwa mfano, anaifanya ile amal, yumo katika kuifanya, aifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna wakati mtu hajatenda hata hiyo amali yenyewe, hajawafikishwa kuitenda ile amali. Kwa hiyo hofu ya kuikimbia ria zaidi katika jambo hili haipo, kwa sababu amali yenyewe hajaitenda. Kwa hiyo hapa zaidi huyu mtu hahutubiwi, hazungumzishwi kuwa na ikhlas, bali zaidi anaambiwa ahudhurishe nia, ahudhurishe nia ya kuifanya amal ambayo kashindwa kuifanya ili alipwe kwa nia yake. Ndio maana mlango ukatajwa jambo la al-ikhlas ndani yake likatajwa, na pia jambo la kuihudhurisha nia. Mtu kafanya amal, amali yake anatakiwa apambane na nafsi, asifanye kwa sababu ya kuwaonyesha watu. Kitendo cha kuikwepa riaa hichi kinaitwa al-ikhlas. Lakini kuna wakati mja hata hiyo amali yenyewe kashindwa kuifanya, ili isipokuwa tu katika hali hii dini itamtaka awe ana azimio na nia njema ya kuitenda ile amal lau angewezeshwa. Jambo hili la azimio ya kuitenda kheri fulani ambayo umeshindwa kuitenda ili Allah kulipe kwa nia yako, jambo hili haliitwi al-ikhlas, linaitwa ihdaru nia, kuhudhurisha nia. Haya yote mawili yanahusiana na mlango wetu huu, na ndio leo tunaisoma hadithi yenye kuhusiana na watu waliozihudhurisha nia zao. Maana yake waliweka maazimio ya kufanya hiyo kheri, lakini wameshindwa kuifanya, basi wakalipwa kwa mujibu wa nia zao. Na Mtume akataja kitu nia hapo. Hadithi hii an Abi Abdillah Jabir ibn Abdillah al-Ansari, kutoka kwa Abi Abdillah babake Abdullah huyo, naye ni Jabir ibn Abdillah, naye ni sahaba ambaye al-Ansari, sahaba wa Madina. Sahaba huyu baba yake ni Abdullah na mwanawe akampa jina la Abdullah, yani jina la baba yake. Kwa hiyo akawa ni baba wa Abdullah, lakini wakati huo ni mtoto wa Abdullah radhiyallahu anhuma, radhi ziwe juu yake yeye na baba yake, kwa vile wote wawili walikuwa ni masahaba. Jabir ni sahaba na babake Abdullah alikuwa ni sahaba. Qal, amesema Jabir, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghaza, sisi tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika vita fulani hivi. Katika hadithi hii kataja katika vita fulani, lakini Anas ibn Malik radhiyallahu anhu katika riwaya nyingine tutakuja iona akavitaja vita vyenyewe ni Tabuk, vita vya Tabuk, vita ambavyo vilikuwa vinaogopewa zaidi kwa sababu wanaenda kupigana na Warom, wana nguvu, halafu safari ilikuwa refu, halafu vilikuja katika kipindi cha shida na tabu kidogo, na ndo watu wakatoa mali zao nyingi hapa. Kwa hiyo ni vita ambavyo vilikuwa vinahofiwa sana. Hali kadhalika safari ni refu, ni vita ambavyo vilikuwa vimebeba mikiki.
Ingawaje mwisho wa mambo Allah azza wa jal aliwarejesha salama sahaba. Sasa vita hivi, huyu bwana anasema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fulani. Faqal, Mtume akasema, inna bil madinati la rijalan ma sirtum masira, hakika Madina kuna watu, kuna wanaume huko, hamjenda nyinyi mwendo wowote, wala qata'tum wadia, wala hamjalipita bonde lolote. Bonde ni mapito ya maji, yani njia ya kupita maji yanapokuwa maji mengi kama ya mvua labda na mfano wake, huwa ni ardhi iliyoteremka chini hivi ikatengeneza njia, na inaweza ikawa inakwenda masafa marefu njia hiyo, au bonde hilo linaloweza kubeba maji, maji yakawa yanatembea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamjavuka bonde lolote, kwa sababu katika safari zao za majangwani huko, kwa mfano kutoka Madina kwenda Tabuk, maanake njiani utakuta sehemu ambayo ni mapito ya maji. Kwa wanapita sehemu zile ambapo sasa hivi hakuna maji, yani au wakati huo ambao wanapita hakuna maji. Kwa wanavuka, na inakuwa ni ardhi ambayo laini, kwa sababu ni ardhi ambayo inapitwa pitwa na maji. Kwa hiyo kuivuka pana shida ya ziada, halafu ni mteremko, halafu unapandisha tena. Kwa hiyo Mtume anawaambia hamjalipita bonde lolote, illa kanu ma'akum, isipokuwa hao watu tuliowaacha Madina huko hawajaja na sisi safari hii, wao wamehesabika wako na nyinyi masahaba wangu mlioenda katika safari hii. Habasahumul marad, kilichowazuia wao ni maradhi. Kwa hiyo walikuwa wanania, walizihudhurisha nia katika nyoyo zao, walitia nia waje katika hii safari, lakini kilichowazuia ni maradhi. Kwa hiyo kumbe kutia nia kuna kufanya uwe pamoja na yule mtenda wa amali ile ambayo umeinuia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia neno maiya, upamoja. Wao wako pamoja na nyinyi. Tumewaacha Madina, lakini wako pamoja na nyinyi sahaba wangu ambao mmeenda katika vita vya Tabuk. Kilichowazuia wao ni maradhi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, illa sharikukum fil ajr, isipokuwa hao tuliowaacha Madina, hamjawaacha watu nyinyi huko, tumewaacha watu Madina, hamjavuka bonde lolote, hamjenda mwendo wowote huu, safari refu kama hii, ila wao wameshirikiana na nyinyi katika ujira. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokewa na Imam Muslim. Wa rawahu al-Bukhari an Anas, na Imam Bukhari amepokea kutoka kwa Anas ibn Malik radhi za Allah ziwe juu yake, amesema Anas, raja'na min ghazwati Tabuka ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, tulirejea kutoka kwenye vita vya Tabuk pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema, inna aqwaman khalfana bil Madina, hakika kuna watu nyuma yetu huko Madina tumewaacha. Ma salakna shi'ba, hatujapita sisi njia yoyote ya majabalini. Shi'ib ni njia katika mlima au jabali, na wengine wanasema ni uwazi ulioko baina milima miwili. Basi ile njia ya pale baina mlima huu na huu, uwazi ule ikawa watu wanapita sehemu ile inaitwa shi'ib. Kwa ujumla ni njia za milimani huko. Hatujapita katika njia yote ya mlimani, wala wadian, wala hatujalivuka bonde lolote, ila wahum maana, isipokuwa wao wamehesabika wako na sisi. Habasahumul udhuru, umewazuia udhuru. Kwa hebu angalia ndugu zangu wa Kiislamu, ni ujira mkubwa kiasi gani watu ambao wametia nia wakaweza kulipwa kwa sababu ya nia zao. Hawa watu kutokana na nia, Allahu Jalla wa Ala amewapa makubwa. Hii ni safari ya Tabuk, safari ndefu, safari iliyojaa mikiki, lakini hawa watu wamelipwa. Hawajenda, wenzi wao wamepata shida na tabu, njaa njiani, kiu, safari refu, hofu kubwa. Maanake alobakia hatokuwa na hofu tena mapambano, Lakini ndugu zangu, mbele ya masahaba radhiallahu anhum ni kwamba walishirikiana. Hawa kama wanaungulika na hofu kwa sababu wako njiani wanaenda kupambana na watu wenye nguvu, basi walobaki nyuma wanaungulika kwa huzuni kwa sababu ya nguvu za imani zao. Hawa wanahuzunika kwa nini wamekosa fursa ya kwenda fi sabilillah, nao wakauliwa shuhada, nao wakapata ujira wa kuitumikia dini ya Allah, basi wanalia wamekosa kwenda. Kwa hiyo wote wamefanya muhanga, na hawa waliobaki muhanga wao ulikuwa mkubwa, wameumia ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo unakuta kwamba dini yetu hii imetuwekea fadhila kubwa sana na kheri nyingi, kwa sababu tu ya maazimio ya mtu na nia yake. Allahu Jalla waala anatoa ujira kama huo. Kwa sahaba ambaye anatusimulia hadithi hii ni sahaba mtukufu sana. Inaelezwa kwamba amehudhuria vita 19 akiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Badri na Uhud, Jabir, na hiyo nayo kwa udhuru wa kuzuiwa na baba yake, ambaye pia baba yake ni sahaba, kwa sababu ya majukumu fulani ya mzee. Pia sahaba huyu ni sahaba ambaye fadhila yake nyingine ni katika masahaba ambao wamepata mtihani wa kupata upofu utu uzimani. Alikufa Madina, na alipofuka radhiyallahu anhu wa ardah, na alikufa akiwa na umri wa miaka 94. Allah azza wa jalla alitia umri wao akautia baraka, na wanasema ndio sahaba wa mwisho kufa Madina. Katika mji wa Madina yeye ndio wa mwisho kufa. Kwa hiyo sahaba huyu anatusimulia hadithi hii muhimu ambayo sisi imetupa faida na imetufungua macho juu ya thamani ya nia na umuhimu wake. Vita hivi vya Tabuk vilipiganwa au sahaba walienda katika vita hivi mwaka wa 9 Hijiria, na ndio vita vya mwisho vya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoshiriki, yani akenda mwenyewe alayhi salatu wassalam. Katika ile safari alikuwemo na yuko pamoja na masahaba wake, ingawaje mwisho wa mambo halijawa hilo liloogopewa na kuhofiwa. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, ni kwamba karejea salama na masahaba wake mwishoni mwa uhai wake alayhi salatu wassalam, mwaka wa 9 Hijiria. Kwa hiyo hadithi hii kiujumla tunapata faida kwamba kumbe Muislamu anapoihudhurisha nia huwa analipwa makubwa sana. Na hili jambo la hawa kukata bonde, kupita milimani, njia ikawa ina mikiki ya hali ya juu, njaa na kiu, yote yana malipo. Yaani mbali ya malipo ya amali yenyewe kiujumla walioiazimia na kuinuia kuitenda, hawa masahaba ndo wako njiani wanaenda kuifanya amali hiyo ya kuipigania dini, lakini mpaka zile wasail, zile njia za kufika kwenye lile lengo walilolikusudia, na zile nazo zote zina malipo. Yaani yale yalowatokezea kabla lile lengo walilolikusudia kutimia, pia na yale wanalipwa. Kwa mfano njaa ya njiani, kiu, machofu ya safari, yote Allah analipa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja hayo, akamwambia hamjenda mwendo wowote wala hamjalivuka bonde lolote wala hamjapita njia yoyote milimani, ila wale wameshirikiana naye kwenye ujira, kuonyesha kwamba mpaka haya yanalipwa. Na ndivyo alivyosema Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an aliposema, dhalika biannahum la yusibuhum dhama. Kwa nini watu wakae nyuma wamwache mtume wao sishiriki vita, ilhali ya pana malipo makubwa? Wanatakiwa wende. Kwa sababu gani wende? Hayo ni kwa sababu wao, dhalika biannahum la yusibuhum dhama, wao haitowafika kiu wala nasab wala uchofu wala makhmasatun fi sabilillah, wala hawatofikwa na njaa katika njia ya Allah, wala yatauna mawti'an yaghidhu al-kuffar, wala hawatokanyaga njia iwachukizayo makafiri, wala yanaluna min aduwin naila, wala hawatomtia adui hasara yoyote, yani wakampiga kisawasawa akaibomoa nguvu yao maadui wa Allah, Illa kutiba lahum bihi amalun salih, ila wanaandikiwa kuwa ni amali njema. Njaa inaandikwa ni amali njema, safari. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Allah hapotezi ujira wa wanaofanya wema. Wanaofanya mema Allah hapotezi ujira wao, ataenda kuwalipa. Kwa hiyo mpaka yale yanayowakuta kabla lile lengo alilolikusudia watu kulitenda, na yale pia yanalipwa kama zinavyolipwa hatua za kuja msikitini, ilhali ya kwa amali ya sala bado ndo kwanza yuko njiani, lakini si hatua hizi, mwendo huu makusudio yake ni kwenda kuabudu, basi unalipwa. Bali sahaba aliyekuwa akikaa mbali na msikiti alitarajia na kutumainia hata mwendo wa kurudi nyumbani nao alipwe, akaweka matumaini mbele ya Allah azza wa jalla, na Mtume akamwambia umepata, kwa sababu safari ya kurudi kutoka msikitini kwenda nyumbani si ilizaliwa na safari ya kwenda. Kwa masafa yote marefu yale, yule sahaba alitarajia malipo na Allah akamlipa, kwa sababu ni mwendo uliozaliwa na taa, utiifu. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira, wala hawatotoa watu matumizi madogo wala makubwa, hata madogo Allah hayawachi, kwa sababu yeye ni shakur, analipa na anathamini amali ya mja hata ndogo, tena anatoa malipo makubwa. Wala yaqta'una wadia, wala hawalipiti bonde lolote, illa kutiba lahum, isipokuwa wanaandikiwa amali njema. Yote anaandikiwa, liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, ili Allah akawalipe yale malipo yaliyo bora zaidi kwa sababu ya yale matendo aliyokuwa wameyatenda. Awalipe juu ya yale mazuri ambayo wameyatenda, basi Allah ataenda na yeye kuwalipa malipo mazuri makubwa kabisa. Allah tupe taufiki ya kuweka maazimio na kutarajia malipo na kunuia kheri, hata ambazo hatujawafikishwa kuzitenda, tutie nia, au hata ambayo huiwezi weka nia, lau ningeiweza ningeifanya. Kwa hilo Allah azza wa jal kwa ukarimu wake atatulipa makubwa. Wasalli lahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.